Tuwe tayari sasa kumkaribisha rais wetu kwa makofi mazuri, ajihisi kwamba yuko mahala ambapo anapendwa, maana hapa ni nyumbani. Tuko tayari? Haya, tuwe tayari kumkaribisha kwa makofi.
Kazi yako kwa kijiji, unafanya kwa kijiji inaitwa nini? Maji Moto. Umeona wananchi wa pale kama kiasi gani? Zaidi ya 500 kwa kijiji yako. Unawafundisha mambo. Umekuwa trained wewe?
Trainiwa kidogo bado sana.
Na uko na ile bag.
Wananchi watukufu wa Mkongani, anajiunga nasi sasa Daktari William Ruto. Wapi makofi ya rais wetu? Karibu sana Mheshimiwa Rais hapa Mkongani. Wananchi wamekusubiri kwa hamu. Tuendelee kumpongeza kwa makofi mabibi na mabwana. Shangwe na vigelegele kwa rais wetu. Hongera, hongera kwa kufika hapa Mheshimiwa Rais. Karibu sana.
Haya. Wewe askari, wachana na hao wananchi wakuje hapa karibu. Hao wananchi wakuje hapa karibu. Wachana na hao wakuje karibu, wale wako mbali wakuje karibu hapa. Basi Wakwale hamjambo. Matuga, salamu alaikum. Wangwana wa hapa kunaitwaje hapa?
Jamani.
Eh? Mkongani. Mkongani hoye! Mkongani hoye! Mkongani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivyo nione Mkongani, watu wa Mkongani. Basi Mkongani, kwanza nimefurahi sana kufika hapa Matuga, kaunti yetu ya Kwale. Na leo nimefika hapa kwa mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Tulikwisha kubaliana ya kwamba tukimalizana na uchaguzi na mambo yale mengine yote, ni sote kama viongozi kutoka MCA, mbunge wenu, gavana wenu, sote tuungane kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, ikiwemo Kwale katikati hapa Mkongani. Sawa jameni? Na mimi nimefurahi sana kufika hapa kwa ajili ya hospitali yenu hii. Nyinyi mnajua hii hospitali imekuwa health center level 3. Leo nimefika hapa ili kuinua hii hospitali yenu kutoka health center level 3, sasa itakuwa sub district hospital level 4. Mnanielewa jameni? Na kwa sababu hiyo sasa tuko na theater hapa, mahali ya kufanyiwa upasuaji. Hapa vile vile tumeweka jiwe la msingi kwa majengo mengine ambayo yatainua